Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Kuna changamoto gani kwenye jiji la Arusha? Na kama kuna mtu anakwamisha analeta uzembe, kwa nini serikali haichukui hatua? Kuna changamoto gani kwenye jiji la Arusha? Na kama kuna mtu anakwamisha analeta uzembe, kwa nini serikali haichukui hatua?
Mtazamaji wangu, hilo ni swali alilouliza mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo Februari 11, 2025 kule bungeni, akiuliza kama kuna kiongozi Arusha anafanya uzembe, kwa nini serikali imchukulia hatua? Ambapo wengi haswa mitandaoni wamelipokea na kuchukulia kama bado ni kutunishiana misuli kwa Mrisho Gambo na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kwani mara ya mwisho ilionekana Paul Makonda akimshtakia Mrisho Gambo kwa waziri kwamba ashiriki vikao vya mkoa, lakini anatokea wanapokuja viongozi wakuu na kuuliza maswali ya maendeleo ya mkoa huo. Tujikumbushe hapa Paul Makonda alipokuwa anaongea kuhusu Mrisho Gambo kutokushiriki vikao, lakini viongozi wakuu wanapofika kujitokeza na kuuliza maswali mbele ya wananchi.
Gambo sasa hivi kutamka jina la Makonda anapata tabu sana. Lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa kigugumizi. Mwanzoni alikuwa anasema nanenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa hivi hata kulitamka Makonda limekuwa gumu. Kwa sababu mimi napiga spana mtu yoyote yule. Hoja anasema Gambo hapa, kaja kuzisemea hapa kwenye vikao haji. Ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Sasa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa wewe unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii, alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao.
Sasa kufuatia hili, wengi wameunganisha masuala ya Mrisho Gambo na lile ambalo lilitokeaga kule Arusha, ambapo Mrisho Gambo bungeni aliuliza kama kuna kiongozi wa Arusha analeta uzembe, kwa nini serikali haimchukulii hatua? Hapo ndo wengi walipotaka kumfahamu na kumjua kiongozi huyo ni nani. Tumsikilize Mrisho Gambo alipouliza maswali hayo kwa upana zaidi. Ila mwisho, hakikisha umesubscribe channel yetu ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Sasa naomba niiulize serikali, Desemba 23 imepita, Januari 25 imepita, leo tuko Februari. Ukienda pale Arusha eneo la Golden City, ardhi ipo eka 30, hati ipo. Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa ya kutuletea mradi wa TACTIC ili stendi iweze kujengwa katika eneo lile. Sasa hawa wataalamu wanaohusika na taratibu za manunuzi, kumpata mkandarasi ili aweze kwenda site, watuambie tatizo lao ni nini? Na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, ambaye sisi hatuna mashaka na usimamizi wake. Nataka tujue kwamba mbona katika halmashauri nyingine na majiji mengine tenda zimetangazwa, wakandarasi wamepatikana, kuna changamoto gani kwenye jiji la Arusha? Na kama kuna mtu anakwamisha analeta uzembe, kwa nini serikali haichukui hatua? Kwa sababu ni jiji la kimataifa, rais kafanya kazi kubwa, kaleta pale Royal Tour, utalii sasa hivi rudi katika mahali pake. Rais kafanya kazi kubwa, ameleta pale wageni, mikutano kila siku, mji umechangamka. Ni aibu kutokuwa na stendi ya kisasa. Kwa hiyo naomba serikali ituambie katika haya majibu matatu alionipatia hapa bungeni, lipi ni jibu la serikali ili niweze kulichukua niweze kuwapelekea wananchi wenzangu katika jimbo la Arusha mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.